Dears, hope you're well na mnaendelea vizuri. So leo nimeamua kuwatengenezea banana bread. Hii ni best recipe na watu wameombaga sana banana bread kwa sababu inawasumbua kubake. It was actually recipe ya darasani kwangu, lakini nikasema acha niwa gift all of you guys. So kama ni mara yako ya kwanza unakuja kwenye ukurasa wangu, karibu sana, ninakupenda. Usisahau kusubscribe uendelee kuona mambo mengine, na kama mara nyingine unarudi, ninakupenda sana sana sana. So mimi leo kitu cha kwanza nina ndizi zangu tatu zilizoiva. Ukipata zilizoiva zaidi ya hizi pia ni vizuri zaidi. Zioshe vizuri kabisa kama hivyo, ziwe safi na uweke pembeni. Kisha mimi nitaosha baking tray yangu ili kama ina vumbi na nini iwe safi vizuri kwa ajili ya kufanyia kazi. You all know mimi napenda usafi, so yeah. Next thing nitanawa mikono yangu vizuri, na always kabla sijapika huwa ninanawa mikono yangu kwa sababu pia huwa ninabandika kucha, japokuwa sio ndefu sana, lakini ni vizuri kama misafi kwa ajili ya kuandaa chakula changu mikono ikiwa misafi. Then nitasafisha sehemu yangu ya kufanyia kazi kama unavyoniona ili nifanye kazi nikiwa comfortable, right? Okay. Let's go straight to the recipe. So tutachukua bakuli yetu ambayo ni kubwa kiasi na tutamenya zile ndizi zetu tatu na kuziweka kwenye bakuli kama hivyo unavyoniona. Nimesema ukipata zile zilizoiva zaidi, kwa mfano ukinunua nazo siku 3 ndo ukatengenezea pia it's okay. Baada ya hapo utachukua masha, tutaanza kumashi ndizi zetu. Kama hauna masha tumia uma, unamashi vizuri sana. Mashi mpaka ziwe laini kabisa kama unavyoona mimi nafanya hivi. Kisha tutaendelea kwa kuweka sukari, na kumbuka vipimo vyote nitaandika hapa kwenye video na nitaandika pia kwenye description box. Tutaweka sukari, mayai, mafuta ya kupikia pamoja na flavor ya vanilla kama unavyoniona hivi, na tutatumia tu mchapio. Banana bread yetu tunatengeneza bila kutumia mashine guys, bila kutumia mashine. So mtu yote anaweza akatengeneza tu nyumbani. Utatumia mchapio wa mayai, utachanganya kama mimi ninavyochanganya hivi. Hakikisha umechanganya vizuri kabisa. Alafu sasa tutaweka maziwa fresh. Kama haupendelei kutumia maziwa fresh, utaweka maji tu kawaida, it's okay. Tutachanganya tena kama hivyo. Alafu tutaweka sasa vitu vyetu vikavu. Nitachekechea kwenye unga kikombe kimoja, mdalasini kijiko kimoja, pamoja na baking soda kijiko cha chai. So usiweke baking soda inayozidi hapo kwa sababu banana bread yako itakuwa nini? Chungu. Unaweza pia ukaongeza baking powder nusu kijiko kama utapendelea, lakini sio lazima. Baking soda tu inatosha kama mimi nilivyofanya na mkate wangu umetoka tu perfect. Kwa hiyo tutachanganya kama hivyo, na mtu anaweza kauliza why baking soda na sio baking powder. Baking soda inasaidia kumua kwa haraka sana, lakini pia huu ni mkate, sio nini? Ni mkate unaohitaji maji maji mengi, sio keki ambayo tunapika bila kuwa na maji maji mengi. So baking soda inasaidia kuimprove kwa haraka, lakini pia ina special flavor. Si ndio ile ya kaumbali kana kama kwa ugadu kambali sio sana. Yani ila ni tamu. Yani you guys mtatengeneza, mtaenjoy. Baada ya kuchanganya vizuri, weka pembeni. Chukua baking tray yako ama baking tin yako, ipake bata kama ninavyofanya. Kama una bata utapaka tu mafuta, it's okay. Hakikisha umepaka vizuri ili baadaye unapokuja kutoa mkate wako using'ang'anie kwenye baking tin yako. Alafu tutaweka ule mchanganyiko wetu wote. And baada ya kuweka kwenye baking tin, tutabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 35. Utaangalia oven yako, unaweza ukaenda mpaka dakika 40 ni wewe. Na utaratibu wa kuangalia mkate wako kama umeiva ni kama tu wa keki. Utachukua kisu ama toothpick, utaingiza katikati, na ukiona kimetoka kisafi, unajua mkate wako uko tayari. So utaweka kwenye oven ubake, na usifungue fungue oven yako ukishaweka. Seti moto wako kwa dakika 30 angalau kwa moto wa 180, and mkate wako utakuwa umeshakuwa kama hivi mzuri, from the color, ladha, the look, yani kila kitu, na as easy as that. Sasa nawapa tip jamani, ambao mnanifollow hapa au mnanifuatilia hapa kwenye ukurasa wangu. Hii inaweza kuwa recipe yako ya biashara. Sio lazima uwe una bake cakes. You can bake mikate ya banana kama hivi na ukauzia watu na wakaenjoy pia. Sio kila mtu ana muda wa kupika. Okay dears, tuangalie ndani. Kwa tutakata kama hivi, unaona umechambuka mkavu kabisa. The secret ni kuwa na mkate uliochambuka na mkavu kama unavyoona wa kwangu. Watu waliupenda sana, ukinywa na chai ya masala, chai ya rangi, chai ya maziwa, utaenjoy mno mno. Hope you love this guys, and hope mtaniletea pia feedback. Enjoy mpaka wakati mwingine. Bye dears.